Mkoa wa Kagera uko salama kama unavyoona, wananchi wamejitokeza kwa wingi, na hao ni baadhi tu ya wananchi wa mkoa wa Kagera waliokuja hapa kwa furaha kuipokea meli hii ya New Victoria hapa kazi tu, baada ya kuondoka katika bandari ya Bukoba kwa takriban miaka 6. Mkoa wa Kagera wenye takriban ya watu milioni 3,100,000, nikisimama hapa kuwawakilisha na kushukuru sana kwa safari hii kutoka bandari ya Mwanza kuja hapa Bukoba Kagera. Nikuhakikishie meli hii itakapoanza kazi rasmi itakuwa umefungua mkoa wa Kagera katika njia zote za usafiri na usafirishaji wa kisasa. Sasa hivi unaingia Kagera na kutoka Kagera kwa barabara za lami, lakini unakwenda katika nchi tatu ambazo tunapakana nazo kwa barabara za lami: Rwanda, Burundi, Uganda. Na kupitia meli hii ya New Victoria hapa kazi tu, sasa tutaweza kwenda Kenya na Uganda kutokea Kagera kupitia usafiri wa majini. Kwa heshima, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ahadi aliyotoa wakati akinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa mkoani Kagera kwamba meli hii New Victoria itarudi tena kazini. Tunashukuru kwa hatua hiyo iliyofikiwa. Tuna hakika sisi wana Kagera, ujio wa meli hii unakwenda kufungua fursa zaidi za kiuchumi. Nataka kuchomekea jambo moja tu hapa. Sisi tunakuwa wakulima wazuri, lakini kufikisha ndizi za watu wa Kagera Mwanza kwa tani moja sasa hivi zaidi ya shilingi 100,000 kwa tani, wakati meli ya Victoria inafanya kazi ilikuwa 24,000 kwa tani. Kwa hiyo tuna imani kubwa mazao kutoka mkoa wa Kagera yatafikia masoko kwa bei nafuu zaidi. Na sisi Kagera ndio wakulima namba moja wa zao la ndizi, tunatoa 64% ya ndizi zote Tanzania. Tujipigie makofi kwa hilo kwanza. Kwa bila shaka Mheshimiwa Polepole, tumie fursa hii kushukuru sana sana kwa project ya uwepo wa hifadhi mpya tatu katika ukanda wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Nisiposema hiyo itakuwa uchoyo wa shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Hilo linakwenda kufungua kanda hii ya kaskazini magharibi mwa Tanzania katika sekta hii ya utalii. Lakini tukumbuke meli hii imekuja kupitia ziwa Victoria, ziwa kubwa kuliko yote barani Afrika. Hii ni sehemu kubwa sana ya utalii, na waliokuja leo kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Kagera hapa Bukoba watambue wameweka historia kwamba wamesail katika ziwa kubwa kuliko yote Afrika, ziwa la pili kwa ukubwa duniani. Kwa hiyo tunapokaa hapa Bukoba leo kwenye viunga karibu na ziwa Victoria, tutambue tuko karibu na eneo kubwa sana la kihistoria, la kidunia, ambapo watu wengi duniani wangependa kuja hapa na kuwa karibu na ziwa Victoria. Wakati unapokula samaki wa ziwa Victoria, ujue unakula samaki kutoka ziwa kubwa kuliko lote Afrika, ni tofauti na samaki wa eneo lingine. Kwa hiyo tujipongeze watu wa Bukoba, tujipongeze watu wa Kagera.